Katika kuenzi marehemu wote kutoka tasnia ya sanaa mbalimbali hapa nchini, mwenyekiti wa Bongo Movie Unity Steve Nyerere kwa kushirikiana na mwanamichezo Zagarino wameandaa shughuli ya pamoja hitima kuwaombea marehemu wote waliotangulia. Katika mahojiano yake na E-Newz, Steve amewataka wasanii, wadau na watu mbalimbali kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 16 kuanzia saa 4 asubuhi katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mbali na hitima litajadiliwa pia swala la kurasimisha ajira ya sanaa kikatiba kama anavyoeleza mwenyewe hapa.
Siku ya tarehe 16 tunapanga kufanya hitma ya wasanii wenzetu ambao wamefariki. Nikimaanisha wasanii waliofariki sio wa Bongo Movie tu, namaanisha kwamba kuna Bongo Flava, wakina Mangwea, wakina Vivian Tiria, wakina mapresenta kama akina Amina Chifupa, wako wengi sana, akina Medi mpaka Njia. Lakini vile vile kwenye upande wa pili tuna wacheza mpira nao wamefariki, wakina Method Mogera, Hamis Gagarino, wako wengi sana, wakina Saidi Mwamba Kizota ambao wameweza kulipa taifa hili heshima. Lakini vile vile tuna marejendari kama wakina Steven Charles Kanumba, wakina Adamu Kuambiana, kuna wanariadha waliofariki, kuna wanasarakasi. Kwa hiyo vyote hivi tunataka kusema kwamba mimi kwa jinsi nilivyokaa na ndugu yangu Julia Roberto Ferreira, nasema kwamba kwa nini sitengeneze hichi kitu kuwashirikisha baadhi ya wadau. Na napenda kushukuru baadhi ya wadau wameweza kujitokeza ili kuweza kulifanikisha hili. Kwa hiyo nataka kusema kwamba siku hiyo ni siku ya itakuwa tarehe 16 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 pale Mnazi Mmoja. Tunataka vile vile tuongee kuhusu msimamo wetu katika Bunge la Katiba hili. Bunge la Katiba limekuwa linaongelea tu mambo ya muungano, serikali mbili, serikali tatu, wakati lile bunge limeundwa kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuombe kwamba sasa hivi ni muda mwafaka na wanasiasa sasa hivi kila mwanasiasa anaongelea kwamba kuna bomu la ajira. Je, hawaoni kwamba sanaa ni ajira tosha, lakini watu hawajaitolea macho na kuizingira ili vijana waendelee kujiajiri?
Msanii wa muziki Menina Atik maarufu zaidi kama Menina La Diva ameweka wazi kwa kwa sasa ameamua kujiweka kando na masuala mazima ya mahusiano ili kutoa muda zaidi wa kujihusisha na shughuli zake za sanaa. Menina ambaye urembo wake umekuwa ukiwachengua wengi amekiri kupata usumbufu mwingi hasa kutokana na nafasi yake kama mtu maarufu na kuweka bayana kupitia mahojiano yake na E-Newz.
Oh, I was kidding. I'm not ready to mingle. Kiukweli, I'm not ready to mingle. Sasa hivi nafuatilia kazi yangu kwanza, na focus kwenye mambo ya msingi. Nikijiingiza tena kwenye mambo ya relationship nitakuwa najiingiza kwenye matatizo kiukweli, kwa sababu mpenzi naye atataka time and I'm busy, I have too many things to do. So nitakapokuwa nimeweka mambo yangu sawa, nikiwa tayari nimetimiza baadhi ya malengo yangu, basi nitatafuta mwenzangu. I deal with it kwa sababu kwanza na msimamo mzuri, pili najua nafanya nini, kwa sababu nikisema nikubalie kila mwanaume nitaishia sasa kuwa na kila mwanaume, alafu maradhi yako mengi. Kwa hiyo I dance according to the music. Sipendi kumuumiza mtu roho yake, bali I dance according to the music. Kwa hiyo napenda roho yako inaumia, oh my God, oh, pole sana. Okay, mimi najiheshimu na nafanya mambo yangu kwa kufikiria kwanza.
Mwigizaji Brenda Wairimu kutoka nchini Kenya ameendelea na kampeni yake aliyopatia jina la Beat Cancer kwa ajili ya kuongeza uelewa wa watu kuhusiana na ugonjwa huu mkubwa. Katika jitihada zake mpya, Brenda amesema kuwa kwa sasa ameamua kuelekeza jitihada zake hizi katika kusaidia watoto wanaougua ugonjwa huu huko nchini Kenya, ambapo amewataka makampuni mbalimbali kujitokeza pia kusaidia. Brenda ameweka wazi kuwa kujiingiza kwake katika harakati hizi ni kutokana na kuguswa na namna ambavyo ugonjwa huu umeathiri wanafamilia wa rafiki zake wa karibu kabisa. Hongera sana Brenda, keep it up my girl.
Mimi na wewe twende wote kote nataka tukae tule tunywe jue mimi nilidata. Yo, this is your boy Dr. Kamili representing. Usiache kutizama E-Newz, East Africa TV, Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television Smith Dominic Nyalifa. Yeah, katika Hala 5 yetu moja kwa moja kuna mtoto hapa anasema Hala 5, naitwa Joan kutoka Arachuga. Nyalifa ni shigidi shida mpya E-Newz mwanzo mwisho Hala 5. Thank you baby. Brother mwingine anasema naje Tanzania. Wadau E-Newz na EATV kama Kakomi Mangala Boy Hala 5 kwa Vincent John Joseph Alute, CD Mora pamoja na vijana wote wa East Malishi Camp. E-Newz na Nyalifa ndio mpango, ni tabu au sio ndio mpango wenyewe Nyalifa. Na kuna picha nzuri kabisa watoto Tokeleza kabisa, wawili wamepiga shade zao nzuri na wamesuka rasta zao, yasema imependeza kabisa. Ni tunatoa hala kwa EATV wote pamoja na mom and dad wa Dar es Salaam na anti zetu wote, bila kumsahau babu na bibi. Mungu awape maisha marefu. Kutoka kwa Three Sisters Simba Family, Mulat, Kasmat and Baby Zaujat. Au sio? Mmetokeleza, mmependeza sana. Mwah! Kisi nzuri kabisa katika mapumziko ya leo kabisa ya siku kuu ya wakulima 88. It's me Dominic Nyalifa. Keep on watching your station. That's East Africa Television, baby.
Katika, katika, Masawe katika, katika, Masawe katika. Sisi watoto wa JR tunaangalia E-Newz.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.